Gharama ya mradi kama nilivyosema ni bilioni 14.7. Scope ya kazi, kuna uwekaji wa tabaka la lami overlay 50 mm katika upana wa uwanja na upana wa uwanja wa mita za upana 45, na hii runway ina mabega ambayo tunaita shoulders, kule ataweka milimita 30. Mvua zilizokuwa zinanyesha kuanzia Disemba 2019 hadi Mei 2020 hizi zilichangia kidogo kazi kutokamilika. Kama nilivyosema, ingetakiwa ikamilike Novemba, lakini haikuweza kukamilika. Pia kulikuwa na changamoto ya COVID, kandarasi alishindwa kumobilize baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa watoke China. Pia tulichelewa kupata VAT exemption, ndio maana unakuta mkandarasi alikabidhiwa kazi Disemba, lakini commencement letter imetoka March. Kwa kidogo hapo imetokea delay kidogo. Hizo ndio changamoto. Kwa sasa kazi imekamilika kwa 10%. Nikisema 10 namaanisha ni hiyo kazi ya resa tu aliyofanya. 90% ya mkataba ni kazi ya lami ambayo ndio kubwa. Kwa hiyo ndio tunatazamia ianze mwezi Mei. Matayarisho yote ya lami yameshafanyika. Na ni lami yote kwa ajili ya kazi imeshafika site kama tani 13,000. Na kokoto kama nilivyosema 75% zimeshasagwa. Mtambo wa kupika lami tayari umeshafungwa. Kwenye wiki ijayo watatesti na kufanya trial section. Naomba kuwasilisha.
Tumefika hapa kukagua uwanja huu ambao una matengenezo ya uwanja wa kurukia, jengo la abiria, lakini vile vile na uwekaji wa taa za hapa. Katika ukaguzi wetu wa uwanja tumebaini kwamba umechelewa kidogo kwa sababu ya changamoto alizopata mkandarasi za COVID-19, lakini vile vile na mvua ambazo zimezidi zilikuwa kubwa sana mwaka jana. Tumebaini kwamba ana uwezo wa kukamilisha kazi hii mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo katika hii miezi mitatu iliyobaki tunatarajia kwamba uwanja huu ukamilike kwa sehemu ya uwanja wa kurukia ndege, ile barabara ya kurukia ndege ikamilike mwezi wa 7. Lakini vile vile tumekagua uwekaji wa taa katika uwanja huu. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale katika uwanja huu za ndege kushindwa kutua usiku, lakini tumeona kwamba mkandarasi naye amekwisha anza kazi na anatarajia kumaliza mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tukichanganya hizo kazi mbili, uwanja, njia ya kurukia ndege kukamilika mwezi wa 7 na ufungaji wa taa zote, tukimaanisha za uwanjani hata zile za approach light za kukaribia uwanja wa ndege, basi mwezi wa 9 mwaka huu uwanja huu utakuwa una uwezo wa kutua ndege mchana na usiku, ambao ni maendeleo makubwa sana kwa mkoa wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile hapa tulipo kwenye hili jengo la abiria ambalo nalo lilisimama kwa muda mrefu kwa sababu ya changamoto zilizojitokeza katika wakandarasi waliokuwa hapo. Uwanja huu umekuwa na bahati mbaya sana, mkandarasi wa kwanza alifukuzwa na alifilisikia hapa, alikuwa ni Kundan Singh. Akaja wa pili, akaja Shapria, na yeye tumepata naye shida, naye tulikubaliana kwamba tuachane, na sasa tunatarajia kuweka mkandarasi mwingine mwishoni mwa mwezi huu ili aweze kukamilisha jengo hili na wananchi waweze kupata huduma stahiki. Tuna huduma mahususi ambayo inatarajiwa kutolewa, ambayo ni huduma kwa wakulima wa mboga mboga. Wakulima wa mboga mboga wa huku wana hitaji kubwa la ndege ya mizigo ambazo zitatolea mizigo hapa hapa kupeleka katika masoko ya nchi za nje. Kwa hiyo mpango wa serikali wa kununua ndege ya mizigo bado uko pale pale, na tutaingia mkataba kabla ya mwisho wa mwaka huu wa kupata moja ya ndege ya mizigo. Lakini vile vile tutaboresha miundombinu ya hapa Mbeya kuhakikisha kwamba tunapata vyumba ambavyo vinaweza kutunza kwa ubaridi mboga mboga ili wakulima wa hapa nao waweze kutumia uwanja huu vizuri zaidi kwa kutunzia mboga zao hapa na kuzitolea hapa kwenda katika masoko ya Ulaya, hasa ukizingatia kwamba uwanja huu utakuwa ukitumika kwa masaa 24.
Ni fursa pekee ambayo sasa tunaipata watu wa mkoa wa Mbeya na mikoa yote ya nyanda za juu kusini.
Hii fursa ni kwa wananchi na watu wote kwamba waitumie, kwamba uzalishaji wa mazao haya mboga mboga na mazao mengine ambayo yanaweza yakatumika kusafirishwa kwenda nje. Sasa pamoja na jitihada ya serikali kutuletea usafiri huu ambao sasa ndege itakuwa tuna kama waziri alivyosema usiku na mchana. Kwa hiyo na bahati nzuri na eneo hili la abiria ama kupokelewa abiria wataweka vyumba maalum. Kwa hiyo kuna fursa nzuri ambayo imewekwa sasa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wakulima ili walete mazao yao na yatunzwe mahali hapa, na muda wote huduma hii itakuwepo.